Timu ya Liverpool inakaribisha nyumbani timu ya Everton uwanjani Anfield. Merseyside Derby, Liverpool ikitarajiwa kuendeleza makali yake in their early kick-off ya mechi za siku ya leo Jumamosi tarehe 20 kwenye ligi kuu ya barani Ulaya. Liverpool ikianzisha msimu wa mwaka 2025 hadi mwaka 2026 kwa mguu wa bahati nzuri, kwa sasa ikishikilia nafasi ya kwanza kwenye jedwali la live table, alama zikiwa ni 12 kwa mechi nne ambazo imeweza kucheza kabla ya mechi ya leo dhidi ya Everton, na Liverpool kuweza kuvuta nadhari, ukipenda to pull attention ya wapenda soka duniani, kwa kuwa timu ya kipekee ambayo imeweza kusawasisha dakika za mwisho na kuweza kufunga bao la ushindi kwenye dakika za mwisho za kipindi cha lala salama kwa mechi nne ambazo imeweza kucheza, yani dakika za ziada ama nyongeza. Dhidi ya Bournemouth, mchezaji Chiesa akaweza kuifungia Liverpool dakika ya 88. Dakika ya 10 ya nyongeza kipindi cha pili, mchezaji Rio Ngumoha akaisawasishia Liverpool dhidi ya Newcastle. Nayo dakika ya 83 Szoboszlai akaifungia Liverpool dhidi ya Arsenal. Mohamed Salah dakika ya 5 ya nyongeza kipindi cha pili akaweza kufunga dhidi ya Burnley, bila kusahau bao la ushindi la nahodha wa Liverpool, kiungo wa kati safu ya ulinzi Virgil van Dijk dhidi ya Atletico Madrid kwenye michuano ya kuwania klabu bingwa Ulaya UEFA Champions League. Ni kufuatia fomu bora ya Liverpool, mashabiki all over the world wanapigia upato Liverpool dhidi ya Everton. Je, kabla ya mechi, wewe mpenda soka, utabiri wako ni upi? Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Mkufunzi wa Liverpool Arne Slot anatarajiwa kumaintain mfumo wa 4-2-3-1 ya wachezaji walioweza kucheza dhidi ya Atletico Madrid kwenye UEFA Champions League. Matumaini kubwa ikitwikwa mshambulizi Alexander Isak. Kwa upande mwingine, timu ya Everton dhidi ya Liverpool chini ya kocha David Moyes wanatarajiwa kucheza mfumo wa kudhibiti kasi ya washambulizi wa Liverpool, yani defensive, mfumo wa 5-4-1 ama 5-3-1 for deeper defensive block and counter attacking opportunity. Hadi wakati mwingine, shukran kwa kutazama. Kwa haya na mengi, kumbuka kuhit subscribe button, like and share.